Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu. Ni kipindi cha kulitafakari neno la Mungu, na leo ninakuletea ujumbe unaotoka kwenye kile kitabu cha Mithali, Mithali ile sura ya 20 mstari ule wa 7. Maandiko matakatifu yanasema hivi: mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Haya maandiko matakatifu yanatufundisha nini? Yanatufundisha kwamba yale tunayoyatenda ni mbegu ya kizazi kitakachofuata baada yetu. Kwamba yale mema tutakayoyatenda baada yetu, watoto wetu watayarithi, watavuna kutokana na yale matendo mema tunayotenda. Ukitenda matendo ya haki, ukitenda matendo mema, ukitenda matendo ya utu, ukitenda matendo yenye baraka mbele za Mungu, watoto wako ama kizazi baada yako kitayapokea hayo hayo, kitarithi hayo hayo. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakusihi uwe mtu wa haki, uwe mtu wa kutenda mambo yaliyo mema, uwe mtu mwenye utu, uwe mtu wa watu. Yale ambayo tutayatenda, ikiwa ni matendo magumu, ni matendo ya ukatili, ni matendo ambayo hayana baraka mbele za Mungu, ni ishara kwamba tunapanda ama mambo ambayo watoto wetu ama kizazi baada yetu kitayavuna. Ni vizuri utambue neno hili kwamba yale unayoyafanya ni mbegu. Hivi ulishawahi kumsaidia mtu jambo akakushukuru kwa machozi? Ukitazama kiumri unamzidi, lakini ukakuta anakuita baba. Asante baba, Mungu akubariki. Au asante mama, Mungu akubariki. Ni mtu ambaye huenda hata hajui mlango wa kanisa ama hajui mlango wa msikiti, lakini unakuta au kajikuta anakuombea kwa Mungu. Unajua yale ambayo unayatenda ikiwa yatagusa mioyo ya watu, ni dhahiri kwamba yanamgusa na Mungu pia. Kumbe yale tunayatenda ni mbegu ya kizazi kitakachofuata. Huenda mema tunayoyapata sisi leo, tunayoyafurahia sisi leo, tunayapokea sisi leo, ni fadhili ya yale mambo mema ambayo kizazi pita kabla yetu kilitenda mema. Huenda ndugu zetu waliotangulia walitenda mema, ndio maana na hayo mema yanaturudia. Au yale tunayopitia huenda ni matokeo ya yale ambayo waliotutangulia waliyaishi. Kwa hiyo ni vizuri kuwa mna mwendelezo wa yale mema waliyotenda ambayo yanatupa baraka leo, au kuwa mwanzo mwema wa yale ambayo tunakusudia kizazi kitakachofuata baada yetu waweze kuyapokea kutoka kwa Mungu, na kuwa watu wa kuzima minyororo ya yale mambo mabaya ambayo yamekuwa ni mwendelezo wa kizazi toka kizazi, na kuanza mwanzo mpya wa kizazi ambacho kitakuwa kizazi cha baraka kutoka kizazi hata kizazi kingine kwa kutenda mambo yaliyo mema. Hebu angalia Mithali ile sura ya 30 mstari ule wa 14, maandiko matakatifu yanatuambia kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga na vigego vyao ni kama visu, ili kuwala maskini waondolewa katika nchi na wahitaji katika wanadamu. Unaona, watu wa namna hii, watu ambao ni wakatili, watu ambao hawana ubinadamu, watu ambao hawana utu. Kuna kizazi cha namna hiyo. Kwa hiyo kizazi cha namna hiyo maana yake ni kizazi ambacho kimejikita kwenye mwendelezo wa kuridhisha vitu viovu. Maana Biblia inatuambia kwamba ukitenda mambo mema hata baada yako kizazi kitakachofuata kitayarithi yale mema. Hebu angalia kizazi cha namna hii, kizazi cha watu ambao meno yao ni panga na vigego vyao ni kama visu, Ni nini kitakachofuata baada ya wao? Maana yake watoto wao, wajukuu wao watarithi yale ambayo ni mabaya, yale ambayo walipanda, basi hayo hayo ndiyo watakayo yarithi. Ogopa sana machozi ya mwanadamu, hasa pale anapokuwa kwenye haki. Ni laana. Ipo siku itazaa matunda. Usipokuwa mtu wa kujali, mtu wa kutenda bila utu, ipo siku yale mabaya, yale maovu, vile vitu unavyofanya wewe unaweza ukafanya ukaona kwamba hakuna anayeweza kufanya hivi, hakuna anayeweza kunizuia, hakuna anayeweza kunibadilisha, mimi nikiamua nimeamua. Lakini kama maamuzi yako hayana utu, basi iko siku hayo maamuzi yako yatakurudia, hayo matendo yako ya ukatili yatakurudia, hayo matendo yako maovu yatakurudia. Ikiwa wewe ni mtu wa kutenda mambo magumu, mtu wa kuharibu mambo ya watu, kuharibu watu wa watu, kuharibu ndoa za watu, kuharibu biashara za watu, kuharibu kazi za watu, umejaa ukatili na unyama, huna huruma, huna utu, huna ubinadamu. Hayo yote ni mbegu unapanda kwa ajili ya kizazi kitakachofuata. Watoto wako watatendewa hayo hayo unayoyatenda. Hebu angalia ile Zaburi sura ya 10 mstari ule wa 8. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba watu wa namna hiyo hukaa katika maoteo ya vijiji, mahali pasiri, humuua asiye na hatia, macho yake humvizia mtu duni, mtu maskini, mtu asiye na nguvu, mtu asiye na mtu wa kumsaidia. Watu wa namna hiyo huwavizia. Anasema ule mstari wa 9, huotea faragani kama simba pangoni, huotea akamkamate mtu mnyonge na humkokota mtu mnyonge, akimkokota wavuni mwake. Huyo mtu mnyonge, anasema Biblia inatuambia ule mstari wa 10 kwamba hujikunyata na kuinama, watu duni huanguka kwa nguvu zake, kwamba nguvu zake yeye amejikita, mamlaka yake, utajiri wake amejikita kwa ajili ya kuonea, ni mtu wa muonevu. Lakini Biblia imetuambia kwamba hayo yote iko siku atayavuna, asipoyavuna yeye kizazi chake ama watoto wake watayavuna. Kwa hiyo lazima ujue yale mema unayotenda ama mabaya unayotenda ni mbegu unayopanda. Hebu angalia Zaburi ya 82 ule mstari wa 3, nasema mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara, mwokoeni maskini na mhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Watu wa namna hiyo, ukiona jambo la namna hiyo, ikiwa wewe una uwezo, una nafasi, basi simama uweze kumtetea. Teteeni maskini, waokoeni wanaoonewa, kwa sababu haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu anatamani kuona mambo mema yakitendeka. Mungu hafurahishwi na watu wadhalimu. Mungu hafurahishwi na watu wakatili. Ndio maana anasema hayo wanayotenda watu wakatili, hayo wanayotenda watu wadhalimu, ipo siku watoto wao watayarithi. Wasipoyarithi, Waswahili wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, angalia. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wengine Mungu anawaleta katika maisha yako ni kama mtihani. Biblia inatuambia kwenye ile Waibrania sura ile ya 13 mstari ule wa 2, anasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Huwezi jua huyo mtu ambaye unamdharau, huyo mtu ambaye unamtendea unyama ni nani, kesho utamkuta wapi? Kuna mtu mmoja niliona shuhudia mtu mmoja amwambia baba, nisaidie, nisaidie, nisaidie ndugu yangu. Lakini yule jamaa akasema mimi siwezi kuwa na baba kama wewe. Huwezi jua. Mungu akikupa nafasi, Mungu akikupa uwezo, anasema maadamu una uwezo wa kufanya hilo jambo fanya. Una uwezo wa kumsaidia mtu msaidie, maana huwezi jua. Biblia inatuambia kwamba msisahau kuwafadhili watu, kwa sababu wengine waliokaribisha malaika pasipo kujua. Mithali ile 14 mstari ule wa 30 asema amuoneaye maskini humsuta muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji humheshimu. Kwamba tunavyotenda matendo ya utu kwa watu, Tunavyotenda matendo ya ubinadamu kwa binadamu wenzetu ni ishara ya kuonyesha kumheshimu Mungu, kwa kuwa sisi sote ni kazi ya mikono yake. Mithali 19 mstari ule wa 17 anasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Ndugu yangu, unavyotenda kwa ajili ya watu wengine ni hazina unaweka, ni akiba unaweka. Maandiko yanatuambia kwamba Bwana atakulipa kwa tendo lako jema. Ninachokusihi mtumishi wa Mungu unanisikiliza, ndugu yangu unanisikiliza, usiache kutenda mema. Tenda mema. Unavyotenda mema unapanda mbegu. Unavyotenda mema unaweka akiba kwa ajili yako na kizazi kitakachofuata baada yako. Mungu akubariki sana, usiache kutenda mema.